Oya, oya, my name is GREENSTAR HEAVEN, the son of a billionaire, in show number one. Ingia pale kwa YouTube, search GREENSTAR HEAVEN, follow, subscribe, GREENSTAR HEAVEN OFFICIAL, Facebook GREENSTAR HEAVEN OFFICIAL, pale Instagram GREENSTAR HEAVEN OFFICIAL, pale kwa TikTok GREENSTAR HEAVEN OFFICIAL. Mambo moto zinakuja, ingia pale usubiri video zinakuja kukuza. Leo niko na one of my guest, atuambia anaitwa nani na anafanya nini, na tuongee naye story ya leo tujue mambo mengi kumhusu. Mambo,
Poa sana.
unaitwa nani?
I'm Caro, Caro Kamau. Yeah.
Unafanya nini kwa maisha ama?
Me, I'm a hustler. Yeah.
Na kwa saizi na tunaona challenges zimekuja, maisha imekuwa ngumu kidogo. Nini umeweza kufanya ku maintain maisha yako?
The main thing sahi ni chenye unapata unatosheka. Because if you think of higher things and you can't reach there, maisha itakuwa itakulemea. Yeah.
Najua sasa nimepata watu wengi wanakosana sana sana wenye wako kwa relationship, kwa marriage, eh. Unapata mzee alikuwa na kazi imeisha, mama alikuwa na kazi imeisha, wamekuja kuachana. Unaweza waambiaje kwa hii wakati huu kwa sababu unajua sasa mko na familia, watoto, nyumba, unaweza waambia aje pale?
I think the best thing ni kuvumiliana. If kama ulikuwa umependa ule mtu juu ya pesa ama ulikuwa umempenda juu the moment in that position yenye alikuwa even right now mi, unajua sometimes majaribu huwa inakuja, mzee anakosa kazi, mama anakosa kazi, and that time you never know kama ni kujaribiwa unajaribiwa. The best thing ni kukaa na kuvumiliana cause hukuleta huyo mtu juu ya hizo pesa. Yeah.
Okay, sasa we ni mama, we ni msichana, umeolewa. Tuambie status zako ni gani hapo?
I'm single and searching.
Single and searching. Wow, that's wonderful. Anatafuta. So, kwa maisha yako imekuwaje? Umekuwa kwa mahusiano baadaye ama imekuwaje?
Pardon?
Kwa maisha yako ya baadaye, umekuwa na mahusiano?
In a relationship? Hapana.
Unajua kwenye relationship na mtu?
Nishawahi kuwa in a relationship cause I'm a mother of one. Yeah.
Congratulations.
Thank you.
Na baba yako ama tena unajua umeniambia uko na mtoto then umesema uko na mtoto then uko single and searching.
Yes, niko na mtoto but I'm not married. Kupata mtoto si kusema ati you are married. Circumstances huwa zinatokea.
And what happened?
Let's say we were dating and it didn't work and you have to accept. Yeah.
Sasa kulienda, nini naweza penda kujua kuliendaje, ukakuja ukapata mtoto na then baba mtoto mkachaje, unasikia uko single. Kuliendaje? Tupatie you, yani utuambie venye kulienda.
You know, the moment you are dating, kila mtu huwa na future, especially ladies. Huwa tuko na future. You see, when you are getting somewhere in a relationship, huwa unaona this one can work. Maybe to your partner, huwezi msoma ati venye yeye anafikiria, but sana sana the percentage to ladies, wao wakiingia kwenye relationship wanakuwaga serious. Yeah. So to me, when I was dating, nilikuwa nimeona this is a future husband, but because it didn't work, I have to accept because I can't do nothing. Yeah.
Wewe ulikuwa umeona kijana, unaona future husband, na ulikuwa umeona husband material, but ikienda hivyo mkakuja mkaachana. Kuliendaje ukapata mtoto ama wakati ulipata mtoto kuliendaje mkakuja mkaachana?
In the process when you are dating, kuna mambo huwa inafanyika.
Mambo inachemka, mapenzi yanachemka eh?
Yeah, mapenzi inachemka na unajipata. Na so when we were dating nikajipata. And wakati nilijipata, I have to accept. Yeah.
So, wakati ulijipata uko na mimba, baba mtoto alisema aje ama your boyfriend alisema aje?
The first thing I didn't notice first, cause sikujua ati yeye mwenyewe aliniambia, akaniambia you are pregnant.
Yeye mwenyewe alikwambia uko na mimba?
Aliniambia niko na mimba. But you know, at that time I was naive, you see.
Wewe uko unajua uko na mimba?
So sikuwa najua vyenye mtu akipata mimba huwa na zile ma feelings huyo mtu huwa anasikia. So yeye aliniambia, but at that time haikuwa kubwa, ilikuwa tu kidogo. But wakati aliniambia, I didn't accept. Kwanza niliona nikaa huyu ananichezea. Kukaakaa nikaanza kusikia the feelings zenye unasikia, yeah, symptoms, unabadilika, kutamani vitu.
Symptoms.
Nikachukua the step ya kupimwa, nikapata I'm pregnant.
So wakati sasa ulienda ukapata uko pregnant, ulifanyaje? What is the first step ulifanya?
Kwanza nilishtuka and you have to, cause ni kitu huko unapanga, lakini baadaye nikakuja nikajikubali. And when the partner didn't accept the pregnancy, I think kuna ile stage msichana hufika you feel hata we mwenyewe unaweza umefika mahali you want to settle. So nilikuwa nimefika in that stage. So the moment nikuja mwenyewe nika realize, yani ye mwenyewe akakataa, but njia yake ya kukataa hakuniambia ati nimekataa. The changes nilianza kuona the changes. The moment nilianza kuona the changes that, and I took a step ya kwenda kwa wazazi bila yeye kuniambia.
So ulienda na kidogo kwanza kabla uende kwa wazazi, wazazi wako walisema aje wakiwaambia uko na mimba?
First sikuambia wazazi. I didn't tell my parents. Ni mimi mwenyewe saa nilijua niko na ball, and the moment ye mwenyewe niliona ameanza kubadilika, I took a step, nikaenda kwao and I told
Okay, kabla uende kwao nikuulize swali lingine. Yeye wakati ulimwambia uko na ball alisema nini?
Yeye ni mwenyewe alikuwa ni yeye aliniambia niko na ball.
Sasa ukaconfirm kwake ni ukweli uko na
Nikaconfirm, nikapata ni ukweli.
Akasema aje?
Akasema ni sawa. Yeye alisema ni sawa. But hiyo sawa haikuwa inamaanisha sawa.
Amekubali.
Yeah.
Okay.
So ukiwa umekaa na mtu unamsoma, unaona the changes zenye ameanza kubadilika, vile ameanza kubadilika. And then nikaanza kuona ako na mabadiliko, tabia, kukuapia nini. Ni at that time saa I took a step. Akaanza kuniambia anafaa saa communication ikaanza kwenda chini.
Kwenda chini.
Unajua kitu ya kwanza, hata kama nilikuwa nimefika in that stage, nataka kuna ile kushtuka juu saa nitaanzia wapi? You see? I took a step na nikaenda kwa kina kijana. I went, I met her parents and nikanunua ka shopping juu sikuwa nime nini hivyo, ni siku ati nimesota hivyo.
Uko broke hivyo.
Nikafika town ya kwao, nikanunua ka shopping and I went to their parents. And wakati nilifika huko walinifananisha na msichana wa kwao mwenye ananikaa. So walinialika vizuri sana. And then nikaingia, tukakaa, nikapikiwa. Venye nilipikiwa kukaa chini na nikaanza saa kuwambia what happened na chenye kimenileta. And the dad and the mom ni watu wazuri kabisa. But the moment I told them, babake akachukua the step ya kuambia kijana, kuna mahali nataka unisainie ukuje nyumba, ukuje nyumbani.
Huyo ni mali.
So the guy wakati alijua, unajua lazima ma sisters, cousins wamwambie huku
Kuna mtu amekuja.
kuna msichana amekuja na anaitwa fulani na amesema hivi na hivi. So the kijana hakukuja.
So kijana akarefuse kukuja.
Yeah.
Sasa kuendaje? Wazazi wakasema aje?
Wazazi wake, they were very good and you can't blame the parents cause wazazi hawakuwa katikati yetu.
Katikati yenu.
So ukiwa lazima uelewe, hata kama hawa wazazi wamenipenda hawawezi nioa.
Ni kweli.
So you have to make your own decision. So I stayed there for 2 days kwa kina kijana, akakataa kukuja.
Sasa ulikuwa umeambiwa hizo siku 2 waone kama kijana atakuja. Akarefuse kukuja.
Akakataa kukuja.
So I made my decision and I called the dad, nikamwambia babangu ashaniita nipeleke ID, but I have accepted venye kijana akikuja aseme to me nimekubali.
So, utakubali decision kijana atamile.
Yeah. The decision, lakini niliwaambia jambo moja, hivi kijana akikuja asiwahi nifuata juu ya mtoto. Nimekubali and I'm ready to move on. Since that time ni kama kitu nilijifungua, yani ni kama hiyo kamba yenye ilikuwa imenifunga ili
Ikajifungua. Ah.
Yeah, I accepted and till today.
Sasa hizi ashaona mtoto wake?
Hapana.
Na mtoto ako na miaka ngapi saa hizi?
Right now ako 5.
Ako 5 years. Ako 5 years.
Yeah.
Sasa ajai kuwa na asha kusaidia kulea mtoto?
Hapana.
Ajai kusaidia kulea mtoto? Hajai shughulika na mtoto? Sasa kama anaangalia pale ndio lazima ataiona, utamwambia aje?
I think kwangu, let me say, naweza sema ni vizuri kulea mtoto. Kama unajua uko na mtoto ni vizuri kulea. But kwangu ni kama nilimfungua. Even if kama alitoka na akapata familia ingine, well and good. Huwezi ombea mtu mabaya 'cause you still have the future. Huwezi anguka ukae umeanguka ati juu ilifanyika hivi. You have to move on. And if you have to move on, huwa una release hata roho yako kujifanyia kitu. 'Cause if nimemshika, hata even right now ningekuwa tu namfikiria, nachukua simu namwambia nataka uniform. Mtoto unajua anaingia shule. But because I accepted, that's why hata yeye kumwachilia ilikuwa rahisi sana. Yeah.
Sasa kama alikuacha na mtoto, hajasaidia mtoto, kwa hivyo wewe umekuwa baba na mama kwa mtoto wako.
Dad,
Umekuwa baba na mtoto wako.
Yeah.
Sasa wazazi wako walikuja wakasave, walikuja wakajua tumepata mtoto ama kuliendaje?
The moment wakati nilikuja nikajua, I know even wao wakisikia watashangaa. The moment nilikuja kugundua that I'm pregnant, I didn't involve my parents. Nilichukua hiyo jukumu, nikasema kama wao walinilea ama wao wamenifikisha hapa, pia mimi hii si mzigo. I have to take the responsibility kama even if siko kazi mzuri vile, but I have to accept myself because I don't know what I'm carrying. So I didn't tell my parent. Mi mwenyewe nilichukua jukumu, nikabeba mimba for 9 months, nikawa ninaenda clinic until siku ya kupata mtoto, I took myself to the hospital. Nikapata mtoto, I went and nikarudi kwangu because at that time nilikuwa najikalisha. Even if I was hustling. Wakati nilijua venye niko, I started from day one. Hata kama nakumbuka nikienda Gikomba, chali mmoja akaniuliza, "Unanunulia nani nguo?" Nikamwambia ni zangu. Akaniambia, "Ai, na huna mimba?" 'Cause I knew if sige mi mwenyewe kama singejikubali, naweza fika mahali nipate depression 'cause ya kufikiria sana. So I started kununua manguo, kujipanga juu ya mtoto until the last time, the last term. Nikapata, nikaenda hosi, nikapata mtoto. I went back to my house. Kuna msichana alinisaidia for 3 days. From that time nikapigia mamangu, nikamwambia mi nilipata mtoto.
Yaani ulipigia mamako ukiwa umeshapata mtoto na umemaliza siku 3.
Yeah.
Yeah, so amazing.
Nipigia mamangu kama nimetoka hosi, nimesaidika. The only thing I was praying, niende hosi, nipate mtoto normal na nipate mtoto ako na afya. That the only thing. Hata ukiwa mama mtu huomba, niingie hosi na nipate mtoto in a normal way na nipate mtoto mzima.
Hiyo ingine achia Mungu.
Wow. Hey, that's so amazing story from Caroline. Ametuambia venye alipitia. Hey, wanaume kaa uko na mtoto, hey, wacha kuruka mimba ule mtoto. So umesema uko pia unapiga hustle. So umesema una job ile sema ni job permanent. We ni kuhustle hustle tu.
Yeah, mi ni kuhustle.
So ukiweza taka mtu akiweza taka kupatia kazi ya hustle hustle, unaweza penda?
Naweza penda, even if naweza penda hata na huwa sichagui, lakini si ati ni kazi zote. Unajua ukisema huchagui unaweza itiwa zingine zenye huwezi.
Mtu akwambia ukamfulie nguo.
Kufua naweza fua, by the way. Kufua naweza fua. Mi huwa sichagui kazi. You know, penye tumefika usiwahi chagua kazi, eh? Fanya yenye unapata saa hizo. 'Cause mahali saa hii nimesimama, si ati penye nitakuwa nimesimama kesho yake. So ukipata kibarua fanya, 'cause unafungua milango ya kazi zingine.
Wow. Kama mtu anaweza kufikia, anaweza kufikia na namba gani? Kama namba anaweza kufikia nayo, unaweza pia mtu anaweza kupigia na namba gani anaweza kupigia nayo?
Unaweza nipigia na 0735 0735 806 821. That's my number.
Rudia pole pole.
0754 806 821. That's my Airtel number.
So 07
0754 806
0754 806 821.
821.
Utapigia Madam Caroline kama uko na kazi unaweza mpatia, anaweza changamkia leo mtoto. She's a superwoman. Ameweza kuleza mtoto peke yake na nimefurahia leo. Congratulations.
Thank you.
Yeah, I'm happy to meet you.
Thank you very much.
So, my name is GREENSTAR HEAVEN, the son of a billionaire. Endelea kusubscribe na kulike na kushare. Until the next time, Madam Caro, she's an amazing lady. Thank you so much. Umekata?
Yeah.